Naam, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ? Bwana, karibu tena kwa mara nyingine katika video hii kutoka hapa Big Talent kuendelea kupata elimu za masuala ya website pamoja na application. Nataka nikupitishe tena kwenye upande wa WhatsApp kwa siku ya leo kufahamu ni jinsi gani unaweza ukaview status za mtu pasipo na yeye mwenyewe kufahamu katika mtandao wa WhatsApp, yule ambaye una namba zake lakini asifahamu yeye kama umeview hiyo status yake. Cha kwanza kabisa utaenda katika faili lako la WhatsApp, utalitouch. Yes, utasubiri lifunguke hapo. Baada ya kufunguka faili lako la WhatsApp, utabonyeza kwenye sehemu hii ya vidoti vitatu. Yes, baada ya kubonyeza hapo utakuja moja kwa moja sehemu hii ya setting. Utabonyeza sehemu ya setting, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa hapa privacy, utabonyeza hapo. Yes, baada ya kubonyeza sehemu ya privacy, utakuja sasa chini, utakuja chini mpaka sehemu hii ambayo imeandikwa status, chini yake hapo imeandikwa read recipient. Sasa hapo utaambiwa if you turn off, kama utaifungia hii sehemu ya read receipts, anakwambia you will not send or receive read receipts. Kwa hiyo hautaweza kutuma status yako kwa watu wakaiona, na vile vile wao atakuwa anaona status zako, lakini vile vile hautaweza kuona kama wewe hutaweza kuona wewe kama ameview status zako. Kwa hiyo wote hamtaweza kuonana nani ameview status ya mwenzake. Kwa hiyo itakuwezesha wewe kuangalia status za kwake yeye pasipo naye kufahamu. Kwa hiyo utaweza kutouch hapo. Hapa ni kuview, sio kuto kuweza kuona kabisa, ni kuview tu basi. Yes, kwa hiyo unaweza ukaweka hapa off. Ukiweka off automatically utakuwa umekubali hiyo sehemu sasa. Yes. Nadhani nitakuwa nimekupitisha kwenye jinsi gani sasa unaweza uka view status za mtu pasipo na yeye kufahamu kama wewe umeview. Ni njia mojawapo ambayo inaweza kukuwezesha kama watu ambao hampo sawa, unataka kuona tu kitu gani amefanya lakini yeye asijue kama wewe umeview. Hii ni njia rahisi ya kuweza kufanya. Yes, nadhani utakuwa umepata kitu hapo. Basi tukutane baadaye ili kuendelea kuelekezana matumizi ya application kama hizi za WhatsApp au application zingine. Ni mimi naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kuenjoy, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. See you next time.